Alexander TV for professional update.
Wewe kama Uncle Vyuma una lipi la kusema ama una lipi la kumwambia mwenzako Wizzy Gang?
Ya, yeye ningemwambia enda labda kama kuna uwezekano na kama hatakuwa na moyo wa aibu angejitoa aje aombe hata kidogo ya hela. Ya, nimsaidie ili sherehe irudiwe. Na kama anaona hatoweza kurudia aje achukue tu atumie yeye na mtoto na mama mzazi pa. Wasubiri suni hapa mambo yangu yakikaa vizuri, Mungu akisaidia, mtaona sherehe nitakayofanya, maana naandaa kuingiza wife.
Mimi Edwin na Juma Mbuto, hiyo mahusiano unayochukuliaje na wewe unaionaje kabisa, maana inazidi kupamba moto?
Pale hakuna mahusiano kweli. Yaani kile wanafanya kama kutuigizia.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Yes, bana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Alexander TV Online? Hii hapa ni Alexander tena. Huyu hapa ni Alex LK Undisputed 333 on microphone, behind the camera niko na Pichen. Na leo tunakwenda kupiga mastori na Uncle Vyuma ama Bikela. Nadhani kwamba mambo fulani ambayo ufahamu utakwenda kuyafahamu kupitia yeye kwenye exclusive yetu tamu ya Alexander TV. Uwe nami pamoja unisikilize kwa kila jambo. Bro, mambo vipi?
Safi.
Unaendeleaje?
Tunashukuru Mungu tupo tunapambana.
Mishe vipi? Uko poa?
Ndio.
Tunakuona umetulia zako tu.
Nipo Mamboi basi sina issue yoyote muda huu, ndio maana nimeamua nitulie tu.
Pia vile vile umewaka kijana.
Asante. Kawaida tu.
Kawaida.
Ndio.
Gharama yote ni shilingi ngapi?
Gharama hapa kwa jumla inaweza ikafika hata kwa 150,000.
150,000.
Ya, maana tukianza kiatu tunapanda cheni nini na mavazi vyote tukijumuisha vinafika kwenye gharama hii.
Ya, pia tukiangalia hilo cheni la gold hilo hapo mara nyingi linakuwa na wastaa wakubwa sana. So sijui ulichukua kwa shilingi ngapi?
Hapa na nimechukua upande wa kwetu, maana hii ni fake. Nilichukua yote na kidani chake 25,000. Ndio.
Pia una kitu gani cha kutuambia siku ya leo na Alexander TV tumekuja kutembelea na kupiga nawe mastori?
Nimefurahi sana maana siku zote nakwambia nyumba ambayo haifiki wageni imekufa. Kwa hiyo nimependa maana nimepata wageni wamekuja kunitembelea pia.
Okay.
Ndio.
Okay, pia kazi zako zinasemaje?
Tunavumilia, Mungu anasaidia zinaenda, ingawa muda mwingine hazifiki kama mtu anavyotaka. Ndio.
Ya, pia siku hizi wanasema kwamba the Hip Hop Fire Hunter iko kimya sana, so sijui sababu ni nini za msingi.
Ukimya ulikuwepo kufuatana na maradhi. Nilikuwa nimeumwa siku ambazo zimepita hapa. Ila kwa sasa nipo vizuri, soon hapa wategemee kazi kubwa inakuja. Ndio.
Hivi upende kuwatambulisha mafans wako kitu gani ambacho kilikuwa kinakusumbua na ndio maana ulikuwa unaweka kwenye uonjo wa kusubiria kitu chako?
Nilikuwepo nimepewa sumu. Sasa ni kitu kilinisumbua sana, yani muda wa kusema nisimame niandae wimbo ama nifanye issue nyingine ambayo inaweza ikafanya The Hip Hop Fire watu wapate vitu vizuri, ikawa ilikuwa inanibana.
Tukupe pole sana.
Tushapoa, Mungu ameshasaidia na hivi amenikuta mzima. Yani tunazidi kupambana tu.
Ya, ni vitu gani ambavyo utakwenda kuvifanya soon kuhusiana na kazi yako?
Suni wategemee kazi kubwa. Wategemee kazi kubwa maana nipo na msanii kutoka Kongo ambaye nitafanya naye, Willy Nunda Kimbunga.
Okay.
Inahisi wanamfahamu baadhi ya watu wengi.
Yeah, pia tumeshaona picha nyingi ushazipromote huko na Willy Nunda na mnakwenda kulitoa jabali nyie wawili. So tutegemee vitu gani kutoka kwako na kwa Willy Nunda pia?
Kwanza yeye mwenyewe namkubali Willy Nunda. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo nategemea inakuja soon. Mimi mwenyewe kwenye mazoezi huwa nacheka tu. Maana navyosikia wimbo wenyewe, yani ni jabali kubwa sana. Ndiyo.
Yeah, itakuwepo All Stars ya nani ya The Hip Hop Fire Hunter ama atakuwa ni wewe tu peke yako?
Atakuwa ni mimi na Willy Nunda tu. Ndio tunafanya kazi.
Okay.
Ndiyo.
Hiyo ni hip hop kwa sababu mmekutana marapa wawili, itakuwa ni hip hop ama vipi?
Hiyo tunaweza tukaita itakuwa ni hip hop, lakini kutakuwa na kidogo ya uwezo. Maana unajua mtu ukiwa unafanya kazi na mtu mwingine na unajua mwondoko wake ni upi. Yani inabidi uangalie ni kiasi gani utampeleka sehemu ambapo yeye mwenyewe atashindwa kuelewa. Ndiyo.
Ni changamoto zipi ambazo ulizipata kwa kumpata Willy Nunda?
Willy Nunda nipata changamoto kubwa. Kwanza nilikuwa sina mawasiliano na yeye. Yeah. Ikawa alikuwa yupo humu ila mawasiliano ilikuwa hakuna. Na nimeshukuru pia maana siku zote mtu ukiwa na watu ambao mpo nao vizuri, inaweza kukufanya wewe unapata kitu kwa urahisi kuliko kukisumbukia sana.
Ndio, nilikuwa na jamaa wangu fulani ndo alikuwa mtu sana wa karibu naye na ndio aliniunga naye mpaka saa hizi tuko naye vizuri. Ndio.
Huyo jamaa wako ambaye alikuunga ni nani jina yake?
Yeye wanamuita Wilson.
Wilson.
Ndio.
Naye ni msanii au vipi?
Na yeye si msanii ila huwa ananisupport baadhi ya mambo mengi mengi, ikiwa hata mambo masuala ya location huwa anasimamia sana. Ndio.
Okay, so nadhani kwamba una lipi la kuambia mafans wako kwa wategemea hiyo kazi ya Willy Nunda? Kuna vitu gani ambavyo unaweza kuwaambia ili wawe haraka kabisa kwa kufuatilia hiyo track?
Kwanza hiyo track ni track ambayo itakuwa na utofauti ambao hawajaitegemea kuwa mimi nitafanya kazi ya kama hiyo, ndio. Maana wanazoea mimi kwenye style tofauti tofauti, ndio. Ingawa nipo upande wa kuelimisha na ukija kwa vurugu pia nipo huko. Lakini ni kazi ambayo inakuja utofauti, wao wenyewe watashindwa kuelewa mtu ametupeleka wapi. Lakini wanapenda, maana popote napoenda nao wananifuata hivyo hivyo. Wapo pamoja na mimi, ndio.
Okay. Na mara nyingi umezoeleka kwenye nyimbo za vurugu zaidi sana. Why, kwa nini unapenda vile? Ndo mashabiki wanapenda ama vipi?
Ya, siku zote mimi nafanya kile ambacho kinawafurahisha watu. Yeah. Maana siwezi nikafanya kitu alafu kiwe faida ya mimi tu, isiwe faida ya watu wengine. Hapana. Ndio maana napenda nifanye kitu ambacho itakuwa ni faida ya sote. Nipende, wapende pia. Yeah.
Hivi kuna ngoma gani ambayo ushawahi kuifanya kuelimisha kabisa na watu wakikubali?
Notenda ipo, nitaheshimika. Yaani zipo nyingi tu. Yeah.
Hizo si ilikuwa ni collaboration na wale wenzako wa Keyboys Music?
Baadhi wewe uliuliza kazi ambayo nimeshafanya ya kuelimisha, na hiyo nipo pia, na ndio maana nilizitaja nazo.
Okay, I mean nilikuwa nataka nijue kwa kwenye the Hip Hop Fire Hunter ni kazi gani ambayo ushaifanya kuelimisha?
Shaiondela ipo. Yeah.
Yes, na hiyo ngoma ilikubalika vizuri sana. Ni faida gani ambazo ulikwenda kuzipata kwa hiyo nyimbo nani Shai Ondela?
Shaiondela kwanza niliongeza baadhi ya mafansi wengi. Yeah, na ni kitu ambacho kikanipa mimi furaha. Yaani mpaka nilipewa ofa ya karibuni miezi miwili sijinunulie vocha mwenyewe. Wapo watu walikuwa wananinunulia tu vocha. Kwa maana nilifanya kitu ambacho walipenda. Ndiyo.
So nadhani kwamba ulivyokuwa umepata nani janga la kuumwa, nadhani kwamba mafans wako walisubiri muda mrefu. Ni DM nyingi ambazo zilikukuta WhatsApp. So hizo DM mafans zaidi sana kauli kubwa walikuwa nasema kitu gani?
Ya, kwanza walitaka wafahamu ilitokana na nini na ni nani amenipa. Na alafu wakawa wananipa pole sana. Lakini ni kitu ambacho sikuwa na uhakika wa kusema fulani amenipa, maana ni kitu nilipewa usingizini. Yeah. Yaani nikawa nimeota nafanya jambo fulani alafu kuja kuamka na hali ya hewa ikawa imebadilika. Yaani baridi sana, yani ghafla, yani mngesikiaga kufa, mngesikia hivyo. Na wakawa wanapendekeza kunipeleka hospitali, lakini hapana, nikamwambia hapana. Maana mimi mwenyewe ni kitu nilishaona, siwezi nikafanya hivi niende tofauti. Nikawa nawaelekeza mnaweza nikasaidia hivi hivi na hivi. Ya, ikanisaidia pia.
Yeah, nadhani kwamba kuna changamoto nyingi ambazo zinawapitia nyinyi wasanii kwenye industry ya muziki hadi kufikia kwenye hayo maradhi, kupewa sumu ya usingizini. Mara nyingi sana zaidi sana unahisi itakuwa ni wenzako wasanii ama watakuwa tu ni watu wengine wa giza?
Ya, mimi sina uhakika, maana tokea nizaliwe ndo mara yangu wa kwanza kupewa sumu. Ila baadhi ya watu walianza kupendekeza sana, oh, itakuwa ni Wizzy Gang atakuwa amekufanyia hivyo, maana wimbo uliofanya umemgusa. Nikawa mimi sina uhakika, nikamwambia hapana. Maana siku zote mimi huwa siamini mambo ya giza. Ingawa yapo lakini. Na nikawa namwambia hapana. Kama ni yeye vita, mimi naye tunapambana ni mchana. Sasa iweje vita tena ingie na usiku? Sana mambo yameshabadilika, imeshakuwa ni ugomvi wa serious. Yeah. Nikaona no, baadhi ya mashabiki siwezi nikawafuata sana maneno yao. Yeah, nikawa napotezea. Lakini mapole tu ndio ilikuwa sana, pole, Mungu atakusaidia utapona. Ila nikashukuru pia nikawa napona, ingawa hali ya mwili wangu haijawa vizuri kama mnavyoona. Ndio.
Yes, na wewe kama msanii ni kitu gani ambacho utakwenda kujifanyia self defense? I mean kwamba ni uzio gani ambao utakwenda kufanya ili maradhi kama hayo yasikutokee ama changamoto kama hizo sije ikatokea tena?
Yeah, vitu hivyo tayari vimeshapita. Vimeshapita maana nipo na wazee naishi nao, na walivyofaa kuona hiyo tukio wakaona hapana. Siku zote ukiwa mpambanaji na upo kwenye vita, usiangalie tu kutupa makombola ama kuvamia na wakati haujajikinga peke yako. Itatokea siku Watakuwekea sniper, atakulenga sehemu ambapo hautokaa kutibiwa ama wakupe matunzo ili upone. Ya, inabidi uwe upo tayari kwa kila jambo.
Yes.
Ya, walinisaidia na naweza nikasema nipo afadhali.
Okay, mtu na mzazi wake.
Ya, mtu na mzazi wake.
Kupambania vya kutosha.
Ya, ndio hivyo mambo.
Hakuna ambacho kinachomzidi mzazi.
Hakuna.
Yes, sawa, ni full story kabisa na Uncle Vyuma ni kutokea Alexander TV. Huyu hapa ni Alex LK Undisputed 333 on microphone, na tunazidi kuupiga mwingi na Uncle Vyuma, tunazidi kwenda na pekua mafaili moja baada ya nyingine, tunazidi kwenda na pakua mafaili baada nyingine baada ya nyingine. Exclusive yetu ni tamu, fuatilia mpenzi mtazamaji wa Alexander TV na wa Uncle Vyuma na the Hip Hop Fire Hunter. Okay, nadhani kwamba mashabiki zako walikuwa wananukuu kwamba labda atakuwa ni Wizzy Gang, lakini wewe ukuwa unafahamu ni kitu gani ambacho ulikwenda kuambia mashabiki sasa wakasema kwamba ili wasijue kwamba ni yeye?
Ya, niliwaambia siku zote wasimwekee sana mawazo. Ya, ingawa tunaweza kusema wadui upo, lakini hauwezi ukategemea labda akawa si adui yako aliyekufanyia vile. Na ndio maana nikawaambia hapana, wasiweke imani sana kwa kusema enda labda anaweza akawa ni yeye. Ya, ingawa binadamu tupo hivyo na hauwezi ukafahamu kitu ambacho kipo ndani ya moyo mwenza.
Okay.
Lakini sikutaka waweke sana mawazo huko.
Okay.
Maana naweza nikaweka ule ndo wanasema uhasama wa kutuma hata baadhi ya wengine unakuta hata nyimbo zake hawezi wakataka hata kufuatilia, ama wakimuona watataka hata zile shobo wanamuona labda ni mtu mbaya. Hapana, sasa mimi sitaki kumharibia mtu sifa yake. Hapana.
Yeah, na After All Brand walikwenda kutoa nyimbo yao ambayo inaitwa Peleshika na imepokelewa vizuri. Sijui kwako umechukuliaje?
Peleshika. Sijaisikia kwanza.
Hata kuiona bado na ishatoka video.
Bado. Hata kuiona.
So unadhani kwamba After All Brand ni vijana ambao wanafanya vizuri na Hip Hop Fire Hunter wanafanya vizuri. Uona hisi zaidi sana wanani ambao wanawakanyaga wenzao?
Kwanza After All Brand ni watoto kimziki.
Okay.
Kwa hiyo swala la kutukanyaga niseme upande huko haiwezi kaa. Hapana.
Okay.
Na hapana, maana kule mimi nasema ni wanafunzi. Sasa siku zote mwanafunzi huwa hawezi kumfikia mwalimu. Hapana.
Okay. Pia Wizzy Gang mke wake alibahatika kujifungua juzi kati hapa na sherehe ilikuwa jana, na nadhani kwamba kuna sherehe zake zilipostiwa jana na zimetamba sana mtandaoni. So ile sherehe wewe ulichukuliaje na Wizzy Gang kwa kumpata mtoto?
Ya, kwanza nimpe hongera kwa kupata mtoto. Lakini kuhusu sherehe naweza nikasema pale sherehe ilikuwa haijafikia viwango.
Ndio.
Yani ilikuwa haienei kabisa. Sidhani kama naweza nikasema ni kuhusu gharama, pesa kuwa ndogo ama vipi, nikashindwa kuelewa. Yani haijafikia hata robo.
Na kwa nini haijafikiwa viwango kabisa? Wewe unataka kuzungumzia nini hapo? Kwa sababu hapo ndo kuna uondo fulani hapo, ni kama vile unatuweka nyuma kidogo.
Ya, nilivyoona sherehe yake ni kama kwanza hata pesa ambazo alitumia aliombaomba za kupewa.
Kweli?
Ndio maana sherehe ya msanii kama yeye haiwezi kawa vile. Hapana. Haiwezi kawa vile. Na wenda labda siku zote mtu anakuambia aibu huwa inaumiza. Au aibu inaponza. Mtu kama unaona umekabwa sana, hauna uwezo, mtu unaomba. Sio kusema labda tupo maadui ya kusema labda awe na shida nishindwe kumsaidia. Hapana.
Wewe kama Uncle Vyuma una lipi la kusema ama una lipi la kumwambia mwenzako Wizzy Gang?
Ya, yeye ningemwambia wenda labda kama kuna uwezekano na kama hatakuwa na moyo wa aibu angejitoa aje aombe hata kidogo ya hela. Nimsaidie ili sherehe irudiwe. Na kama anaona hatoweza kurudia, aje achukue tu atumie yeye na mtoto na mama mzazi pale.
Yeah. I say wewe ni big boss kabisa. Kwa hiyo sherehe yake aliyoifanya unatarajia kama aliifanya kwa shilingi ngapi yani?
Yani pale sitegemei kwanza kama alifanya gharama sana. Maana baadhi ya vingi pale vinaweza vikawa vya kuazima, vya kuomba, mambo kama hayo. Na hapana.
Fika mmoja ile.
Hawezi kafika ile.
Kama shilingi ngapi kwako wewe?
Yaani ile ikiwa ni gharama sana 300,000.
300,000.
Ndio.
Mbona pesa ndogo hiyo?
Ndio maana nakwambia ikiwa ni gharama sana 300,000.
Mbona tulikuwepo na tuliona vibe kubwa kabisa na kweli imegharamiwa kabisa.
Mwamba, yani mambo ambayo yamepitika kule, ingawa mimi nilikuwa sipo, lakini siwezi ni wawezi wakanificha taarifa. Ndio. Kwa gharama ambayo alifanya, baadhi ya watu wengi wanaona Hajafanya chochote. Hapana.
Kwa hiyo unahisi kabisa sherehe nzima kabisa akufanya chochote ni madogo sana.
Yaani hajafanya chochote. Wewe subiri soon hapa mambo yangu yakikaa vizuri, Mungu akisaidia, mtaona sherehe nitakayofanya, maana naandaa kuingiza wife. Ndio.
Unaandaa kuingiza wife.
Yeah.
Soon tu.
So ni tu hapa nitawapa taarifa, maana mimi si mchoyo sana, nitawaalika.
Atakuwa ni mwanamuziki au vipi?
Hapana, ni mlokole afu ni binti fulani hivi mpenda Mungu sana. Ndio.
Kipenda roho la nyama mbichi unamsifia sana.
Ah, sio kusema namsifia, wewe mwenyewe ukimuona utapiga saluti.
Okay.
Ndio.
Okay, pia kuhusiana na mahusiano ya boss wa After All Brand na boss lady ya Amini Edwin na Juma Mbuto, hiyo mahusiano unachukuliaje na wewe unaionaje kabisa, maana inazidi kupamba moto?
Ah, pale hakuna mahusiano kweli. Yaani kile wanafanya kama kutuigizia. Ya, ingawa wanakulana lakini ile ni igizo tu.
Ingawa nakulana.
Ya, lakini ile ni igizo tu.
E bane, kama unavyosikia kabisa tunazidi kuupiga mwingi sana kutokea Alexander TV, na leo tuko na Uncle Vyuma anazidi kutupa viswaswado chachu. Yes sir. Okay bro, neno la mwisho kwa mashabiki wako na mashabiki wa Alexander TV.
Ya, nitasema asante kwanza kwa maombi yao, mpaka saa hizi nipo salama. Ya, na nahisi nimeshakuwa vizuri. Na pia niwape tumaini soon wasubiri kazi inakuja, ila wasisahau kusubscribe, kushare na kucomment TV yetu pendwa hii Alexander TV na The Hip Hop Fire Hunters pia, ili wazidi kupata kazi zetu.
Okay.
Ndio.
Okay, ulikuwa nami ni Alex LK Undisputed 333 on microphone, behind the camera niko na Pigeon. Yes, sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.